Ndugu yako Baba Levo umemsaidia alivyotoka tu gerezani, wewe kama mtu wa kwanza kumpa nauli akaja mjini. Leo umemfanya MC wa shughuli yako. Kwanza unamlipa ama yeye analipa fadhila?
Ananipa fadhila mbwa huyu.
Kwamba unalipwa ama?
Eh? Ah, mimi Shilole hawezi kuni. Shilole huyu ni mwanangu. Mimi na yeye tunafanya vitu vingi behind the scene. Kwa hiyo kazi zake ni kama kazi, ni kazi ya familia. Huyu ndugu yangu, unakuja unafanya kazi, mimi hapa nitakula zaidi ya hiyo hela ambayo angenilipa.
Okay.
Nakula makuku, mapweza, manini, najiagizia tunajimimina. Kwa hiyo hii kazi naifanyia kula.
Wananchi wa kata yako ya Mwanga Kaskazini wanalalamika kwamba diwani wao toka umetoka umekimbilia Dar es Salaam, wanakutazama sasa hivi, unawaambiaje?
Wananchi wa Mwanga Kaskazini wao ndo walisema, baba, umetoka gerezani, ngozi yako imekuwa kama una kutu, nenda Dar es Salaam ukapumzisha hata mwili. Niko likizo mwezi mzima, mwisho mwezi huu narudi jimboni kwa ajili ya kuhakikisha nasimamia miradi inayoendelea. Sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, barabara iko inajengwa kutoka kwa Bela kwenda mpaka mtaa wa Kitambwe. Kwa mambo ni mazuri. Mambo Mwanga, mambo ni mazuri. Hawaniwezi. Mimi ndo mwenyewe Mwanga. Mpaka niamue mwenyewe naondoka, niondoke. Kwa kuhusu wananchi mimi sina wasiwasi kabisa.
Wewe utagombea tena.
Wananijua. Naenda kugombea ubunge, nataka niende juu. Huo ndo kweli. Hiyo ndo kweli. Yaani sasa hivi udiwani ni Zitto kama hagombei, mimi nagombea nafasi yake.
Ikitokea naye anagombea,
Namwachia kwa sababu Zitto ni mtu ambaye ana influence kubwa sana, ana nguvu kubwa. Kwa kawaida mimi nitamsupport, lakini asiniletee mtu akasema eti Baba Levo mimi sigombei lakini huyu hapa msupport, haiwezekani. Itakuwa ni zamu yangu akimaliza yeye.
umegundua kuna kitu gani ambacho pengine Zitto hajakitimiza na wewe ukichukua jimbo la Kigoma mjini unaweza ukakitimiza?
Kwanza kuna vitu vingi ambavyo Zitto amevifanya ambavyo ni vikubwa. Sasa mimi ni kazi yangu kufanya vidogo. Unaenda kufanya vidogo. Unajua mtu anaweza kana anajenga daraja. Sawa? Wewe kazi yako unachukua wananchi, unawapeleka pale. Yes, ameleta hela za daraja. Wewe unapeleka wananchi kwenda kuwaombea kazi. Kazi ndogo ndogo hizi kwenda kuwaombea. Zitto hawezi kwenda kuomba kazi ya kila mwananchi. Ila mimi naweza nikambeba kila mwananchi kwenda kumwombea kazi kwa Mchina. Nitaongea na Mchina Kichina, nitaongea naye Kiingereza mpaka mtu apate kazi.
Hasa Kichina unakijua?
Sasa tafsiri yake ni kwamba kuna sasa hivi kuna smartphone, ukiongea Kiswahili kinabadilika kinakuwa Kichina. Unamsikilizisha.
Wewe unayo?
Andakosaje sasa?
Umeonekana kama una simu ya tochi hivi muda mwingi.
Hata matajiri alikuja Dangote hapa, ana smartphone na ana kitochi. Huwezi kukosa kitochi. Huwezi kukosa kitochi. Haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Kwenye gharama za Shilole aliyofanya na shughuli yake hii ya leo na akiwa anatimiza miaka 32, mshikaji wako muda mrefu unamwambia nini?
Nimefurahi kwanza kwa sababu hii party ya leo tumeandaa gharama yake jumla ni milioni 9,800,000.
Hii ya leo kubwa.
Yeah, party ya leo peke yake. Kuna mbuzi za kutosha, umeona tuko na bonge hapa, nyama. Ukitaka nyama za kutosha yuko hapa. Sogea hapa kijana wangu. Kuku za kutosha na kila kitu. Kwa tuna fedha. Tumetumia fedha kwa ajili ya kuhakikisha sherehe yake inakuwa nzuri. Shilole amepitia vikwazo vingi sana, ameteseka sana, amekutana na mambo mengi sana magumu. Sawa, kwa hiyo akiwa anashangilia birthday yake sisi wote tunasikia raha.
Milioni 9 mkubwa.
Milioni 9,800,000.
No.
Yeah.
Na yote akatoa Shilole.
Ni tajiri baba, ni tajiri. Shilole ni tajiri. Sasa hivi Shilole sio kama hao wasanii wengine, unakuta msanii hali yake ni mbaya, au sio bwana? Shilole ndo unapiga mizigo ya milioni, milioni 2 unapata hela.
Mbona sasa baba hatujamwona rafiki yako Peter?
Watu walikuwa wanategemea.
Apita Msechu tumemfukuza kwa sababu amekuja hajapendeza. Na hii ni sherehe, umeona watu wamependeza, wakina Gigimane, wakina nani, wamekuja wameuramba. Unakuja umevaa rubega, hatuwezi kuruhusu vitu vya design. Angetuharibia picha, angetuharibia picha, yes.
Ikitokea Peter Msechu anatamani naye kugombea labda mwakani,
Hawezi kushinda hata akigombea uwenyekiti wa nyumba, sio wa mtaa, uwenyekiti wa nyumba moja nyumbani kwake hawezi kupata kura. Hafai kuwa kiongozi Peter Msechu. Ni mtu tumbo ni kubwa na mausingizi na kila kitu. Wananchi wanakuwa wanakuamsha usiku wa manane, unaenda kwenda kuamua maugomvi na kila kitu, hawatoweza. Atakuwa tumempa kazi nzuri. Na mimi urafiki wangu na Msechu naonaga kama vile labda ndio mzigo wangu wa dhambi labda. Yaani nambeba kama yeye ndio amekuwa mzigo wangu wa dhambi. Si kwa kweli kuanzia mwaka ujao sitaki anisogelee.
Basi tumshukuru bwana MC.
Hamna shida, tunashukuru sana. Tuko pamoja.